Raila yeye anasema aliongea na Uhuru Kenyatta.
Maliba, Mhm.
Mpiga simu ni nani? Ni Uhuru.
Mhm.
Who received? Raila.
Yes.
Sasa Kalonzo ni ile simu ilipigwa ama yeye ndio ile network yenye ilirelay hiyo information, ama hapa anaingilia wapi? It is none of his business, kwa sababu we are making too much ado about nothing. Because aliyepiga simu ni nani? Ni Uhuru.
Mhm.
Amekataa? Hapana. Kalonzo ni ile simu ilitumika? Hapana. Ni ile network ilitumika? Hapana. Ni ile airtime ilikuwa hapo ndani? Hapana. Hapa anaingilia wapi? Kwa sababu kama relevance yake ya kukua leader of official opposition ni kujiunganisha na kuonekana yuko na Uhuru Kenyatta, kidogo hapo amepoteza nini? Amepoteza ramani yake.
Mhm.
Kwa hivyo Raila amesema, unajua ingekuwa ni Kanze Dena amesema kuwa Uhuru Kenyatta, mimi ni msemaji wa Uhuru Kenyatta, tunamjua msemaji wa Uhuru Kenyatta ni nani? Ni
Mhm.
Ndio, ndio.
Kanze Dena. Akasema kuwa rais amesema hakupiga simu hiyo.
Mm.
Tungeweza kabisa ku understand haya mambo Kalonzo anafanya, afanye mambo ya maana. Now, as a self-declared leader of opposition, he should do better things rather than kusema who didn't call so and so. Kenyans have got issues that they want him to address.
Mhm.
Yeye kama sasa ule mtu amefanya, otherwise afadhali sasa nimsikize Kasmuel ama nimsikize Morara. Kama sasa mimi nataka opposition is politics, as in he should get into better waters now. Now sasa since amesema yeye na anashinda kutukumbusha yeye ni leader of opposition.
Yes.
Leader of opposition kwani anacheza kona moja? Kwani Uhuru Kenyatta ndio ile kona inashikiliwa? Awachane na hiyo mambo kidogo kidogo, hiyo mambo ingine. Kwa sababu Raila ndiye alipigiwa simu, right?
All right.
Na ule mwenye alipiga simu ni Uhuru Kenyatta. Hapa Kalonzo nini inamuasha?
Umesema vitendo zaidi vya kiopposition opposition.
He should be, he should do, not say.
Asante sana Arnold Maliba katika studio zetu za Gumzo 47.